Na tutaka tufahamu jinsi ambavyo labda na wewe unafahamu kifo cha mtoto wako Athman Nyanza ilikuwaje?
Kifo chake tumeumia sana. Tumeumia sana sisi wazazi na ndugu na rafiki wote, wote tumeumia sana kifo chake, kwa sababu kifo chake ni cha kikatili. Wamemuua ni WAMEMNYONGA, wamemtia kwenye shimo mwanangu. Tumemfuka kwenye shimo.
Ilikuwaje taarifa zake zilipofika kwako? Nini kilitokea? Tunatamani kufahamu na sisi pia.
Taarifa zake kwanza zilikuwa hapatikani kwenye simu. Huyu mtoto alikuwa hapatikani kwenye simu. Kila akipigiwa kwenye simu hapatikani. Tunajiuliza mbona Athumani hapatikani kwenye simu? Yeye sasa alikuwa na mwanamke ni kama ni jambazi, ni uaji mwanamke hili. Ninaposema mimi ni jambazi kwa sababu yeye alimpigia simu mama yake mdogo ambaye ni mama yangu mimi, ni dada yangu mimi. Au sio? Athumani yeye ni mama yake mdogo. Anamwambia mama, mwanao amefanya tukio na sasa hivi amekimbia. Anamuuliza tukio gani amefanya mwanangu? Anasema mimi tukio alilofanya nitakwambia, utaniambia lini? Amekaa siku ya pili ndo amekuja amesema mwanao ameuza nyumba, kuuza nyumba amekimbia kwa sababu alinunua shamba, shamba hilo alinunua ametapeliwa, kwa hiyo huyo mwenzake mtapeli amepigana naye, kwa hiyo kamuumiza mwenzie, amekimbia Athumani mwanao. Sasa cha kujiuliza vipi? Mwanangu amekimbia, jana ujuzi alikuja hapa nyumbani kutaka pesa mwanawe ende chuoni akasome. Leo unaniambia mwanangu ameuza nyumba, afu ameniambia mwanangu amekimbia.
Pole sana mjomba. Mjomba anaendelea kutuhadisia na huku akipitia wakati mgumu kama unavyoona hapa ni Chanika, ndipo ambapo upo msiba wa Athman Nyanza ambaye alikuwa ni mtu wa sound engineer wa Madebe Lidai, lakini pia Gabo Zegamba pamoja na Duma. Akiendelea kuelezea mjomba huku akiwa na huzuni ambayo imetanda hapa msibani. Mjomba, jitahidi kidogo, endelea kutuhadisia kile ambacho unakifahamu. Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, huku ni baadhi ya watu wakiendelea kuwepo hapa, wakiendelea hapa kama ilivyo unavyodhani. Hawa ni baadhi ya waombolezaji ambao wako hapa msibani. Unatazama kile ambacho kinaendelea hapa msibani. Mtazamaji wa Global TV, ni hali ambayo inaumiza, ni hali ambayo unaendelea kuona hapa msibani matukio mbalimbali, watu wakiwa wanaendelea kuwepo hapa msibani. Wakati tunaongea na mjomba, na mjomba naye hali yake imekuwa ni ngumu kuendelea, kwa hiyo tunachukua muda kidogo mjomba arudi sawa, ili kila kitu kiweze kwenda kama ambavyo kinataka. Na hawa ni baadhi ya waombolezaji ambao wanaendelea kuomboleza msiba huu kama ilivyo kawaida. Pale unaposhikwa na shida, basi ni vizuri ukamkimbilia mwenzako kumpa faraja kwa namna moja au nyingine. Athman Nyanza alikuwa ni sound engineer wa Madebe Lidai, Duma, Gabo Zegamba na wasanii mbalimbali. Amefanya kazi nyingi za movie hapa nchini Tanzania. Mjomba, tuendelee pale ambapo baada ya hapo mjomba ikawaje?
Basi sasa mama mtu akamwambia yule mwanamke wake kwamba wewe unaniambia mimi mwanangu ameuza nyumba amekimbia, mimi namtafuta mwanangu hapatikani, na yeye alikuja hapa kutaka pesa mwanawe ili iende chuoni. Mbona sikuelewi? Kama angeuza nyumba angekuja kuniomba mimi pesa hapa ya kwenda chuoni. Utaniambia mwanangu alipo wapi? Basi taratibu zikafuata. Bahati nzuri ana rafiki yake ambaye ni Madebe sio. Yule rafiki yake naye akaelezea kwamba mimi nilipita kwa Athumani usiku nikamkuta Athumani hayupo, sikumkuta, nikamkuta mfanyakazi wa ndani anafagia fagia na nje limeshimba shimo. Nauliza Athumani yuko wapi? Anambia Athumani haonekani, hapatikani. Basi yule rafiki yake akaondoka, lakini rafiki yake akawa na mashaka na lile shimo. Akaita kikao hapa, tukakaa kikao. Basi akajieleza, akaeleza kwamba jamani, Mwanetu amepotea mpaka sasa hivi tufanye nini? Ndio tukafanya taratibu za kwenda polisi.
Hiyo ilikuwa ni siku ya ngapi tangu yeye apotee?
Hapo karibu siku karibu mwezi mzima unafika, unakaribia karibu mwezi mzima, karibu wiki tatu zishapita.
Baada ya kwenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi, nini kilifuata?
Baada ya kufuata kutoa taarifa ya polisi, polisi akatuambia basi tulieni, tunafuata taratibu. Akakamatwa yule mwanamke akapelekwa kituoni. Kukamatwa kupelekwa kituoni akapata dhamana, lakini sisi tukamwambia huyu simtoe mpaka tukafukue ile shimo. Wao akasemaje, huyu bado hatujauhakiki kama mwanenu amekufa au vipi. Kwa hiyo dhamana inamruhusu atoke. Akatoka nje. Kutoka nje akakimbia yule mwanamke. Kukimbia haonekani, sisi tunaenda kituoni hatumuoni mshtakiwa wala mzamana. Sasa baadaye sasa polisi ndo wakafanya utaratibu, akapatikana mzamana ni mwalimu wa shule.
Mdhamini.
Mdhamini wa kwanza, wa pili ni dada yake. Baba na mama moja, ni mapacha hao.
Wote walipatikana?
Wamepatikana, wako ndani sasa hivi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadaye sasa Jumatatu ndo akatuambia basi kama ni hivyo twende tukafukue ile shimo maaskari. Umeona? Basi tukaja kufukua ile shimo ndo tukakuta mwili wa marehemu.
Mliongozana na maaskari?
Na maaskari wote walikuwepo.
Hali ilikuwaje wakati mnafukua hilo shimo?
Hali ilikuwa sio nzuri, hali mbaya kwa sababu wananchi wote walikuwepo hapo. Hali ilikuwa sio nzuri kusema kweli. Kwa sababu walimuua kikatili. Shimo dogo akamkunja akamweka kwenye shimo, aliweka furushi kama furushi. Mimi mwenyewe ndio niliochimba ile shimo.
Pole sana. Na baada ya kufukua mligundua kwamba mwili ndio ulikuwa wa Athman Nyanza?
Tumegundua kwa sababu mwanao mtu lazima umjue ndugu yako. Tumegundua ila kichwa kilikuwa kimeharibika. Na mpaka sasa hivi hapo hospitali walikokwenda Kurasini. Ndio wapo kwenye usubutu wa vitibabu kuangalia ni damu nini kama ni ndugu yenu. Haya. Lakini mwili ule umeharibika kichwa, lakini mwingine kote hajaharibika sana.
Pole sana mjomba. Na Athman Nyanza alikuwa huyo mwanamke ambaye unamtaja hapo alikuwa amefunga naye ndoa, ana watoto
Alikuwa hajafunga naye ndoa. Hajafunga naye ndoa wala hajazaa naye, hana mtoto.
Na alikuwa amekaa naye kwa muda gani?
Muda kwa kusema kweli mimi nilikuwa sielewi kwa sababu vijana wa sasa hivi wana mambo ya kisasa, wanachukua wanawake wanakaa nao tu hivi. Wazazi si hatujui. Siwezi nikajua muda wake, lakini yeye ndo alikuwa anaishi naye.
Na mara ya mwisho wewe mjomba kuzungumza na marehemu Athman Nyanza ilikuwa lini? Na mnakumbuka ulizungumza naye kitu gani?
Mimi nilizungumza naye kama ni mwanangu, nikakutana naye nikasalimiana naye. Yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu, ndio tukiwa uzima basi tukaachana hapo, ndio sijamuona tena mpaka anafariki.
Na marehemu Athman yeye alikuwa ni mtoto wangapi kwenye familia ya mzee Nyanza?
Yeye ni mtoto wa kwanza katika kuzaliwa, mtoto wa Nyanza.
Kati ya watoto wangapi?
Watoto wawili.
Na unakumbuka jinsi ambavyo labda tabia zake, jinsi ambavyo anashirikiana na familia, majirani, alikuwa ni kijana wa namna gani?
Alikuwa kijana mpole, hana ugomvi na mtu wala hana matatizo na mtu yoyote. Yeye ukimuona nani salamu tu ni kukaa mnaongea mnacheka. Tabia zake zilikuwa tabia ni nzuri tu, hana matatizo yoyote.
Na kwa jinsi ambavyo mjomba umenielezea na ambalo mtuhumiwa amekuwa ni mpenzi wake ambaye unasema kufunga naye ndoa, lakini alikuwa akiishi naye. Jinsi ambavyo wewe umeona, unadhani labda alifanya hivyo kwa sababu gani?
Alifanya hivyo kwa sababu ya nyumba. Alitaka kuchukua ni nyumba, achukue nyumba amdhulumu. Kwa sababu yeye ameandika hadi makaratasi feki ya hati ya nyumba kagushi, yote yametambulika hapo, yapo kituoni.
Taratibu za mazishi zikoje mjomba?
Taratibu kama unavyoziona hivi hapa. Ndio tuko mbioni tunafanya mipango twende tukapumzishe mwili wa marehemu. Hivi mwili uko hospitali tunausubiri. Tuporudi huko basi tunafanya mpango tunaenda kuzika nyumbani kijijini huko.
Wapi?
Huyu ni kijijini huku Titu kwao. Kama mvua itakuwa imezidi sana basi tunaweza tukaomba tukazika kwa mamake kwa sababu kote ni kwake.
Nikumbushe jina lako mjomba.
Mimi jina langu naitwa Suleiman Shabani Juma Mlango.
Asante sana.
Wa marehemu ATHUMAN Nyanza, kijana ambayo inadaiwa alipotea kwa siku kadhaa, lakini baadaye alikutwa kwenye shimo ambalo lilikuwa limechimbwa nyuma ya nyumba yake, ambapo mpaka sasa hivi taratibu za kipolisi zinaendelea kujua chanzo na sababu. Na kama inavyosemekana kwamba mtuhumiwa namba 1 ambaye alikuwa ni mpenzi wake, alikuwa akiishi naye, alikamatwa na kupewa dhamana na baadaye kutoroka, na wale ambao wamemdhamini ndio wamekamatwa. Kwa hiyo tunasubiri taratibu za kipolisi wakiendelea na kazi yao ili waweze kutoa taarifa iliyo sahihi. Na hapa ni Chanika ambapo ndipo ulipo msiba. Kama unavyoona hapa, hawa ni baadhi ya waombolezaji ambao wako hapa, kila mmoja mwenye sura ya huzuni akiwa amestushwa na tukio hili zito ambalo limetokea. Mimi ni GABBY MTANZANIA wa Global TV na nyuma ya kamera anaitwa Otieno pamoja na Omali wa Lokoma. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.